Binadamu tuna muda mchache sana wa kuishi kwenye hii dunia, hivyo inatakiwa tuishi kwa furaha, huku matatizo na maumivu huja kama chachu ya kutengeneza furaha mpya.
Nancy, habari?
Sawa, kwema.
Kwema. Samahani, naomba nikuulize kitu.
Bila shaka uliza.
Hivi rafiki yako Seven ana akili kweli?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Alikuja nyumbani kuleta posa na sisi tukafanya taratibu zote za harusi. Cha ajabu leo anakuja nyumbani kusitisha harusi na kumkataa mdogo wangu. Hivi sisi anatuchukuliaje?
Sikiliza, swala la Seven mtafute yeye mwenyewe Seven. Kwanza hata siku ambayo analeta posa, uliniona mimi? Unawajua ndugu zake. Tena ukiniletea hayo mambo utazidi kunichanganya katika kichwa changu. Kuna mambo mengi.
Lakini si ni rafiki yako?
Sasa mimi ni rafiki yake, watafute ndugu zake. Si umenielewa? Usinichanganye, na mambo mengi sana kichwani mwangu.
Wanatamani kuingia.
Kiukweli Idris, sitachoka kumshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe, kwa sababu umenifanya nifurahi na niyafurahie tena maisha.
Tunu bwana, unajua nini? Siku zote Mungu akikupa mitihani lazima akupe njia ya kuitatua. Hata hivyo, mi pia nashukuru kukutana nawe.
Tunaingia kwenye mpango wa pili au?
Sawa, tuanze mchezo.
La.
Seven, mpenzi wangu, nakupigia simu muda wote huo upokei.
Hivi wewe mwanamke haujui kukatalika? Ukikataliwa katalika basi.
Lakini yani unaniachaje hivi hivi? Kwa mfano, hujaniambia hata tatizo ni nini, hujaniambia shida ni nini, au ni kitu gani hujatosheka kwangu? Vitu vyote nilivyokufanyia lakini bado unitaki. Hamna kiungo chochote usichokijua kwenye mwili wangu, au mimi sikukufaa kitu gani? Hebu niambie basi kosa langu hata nijue. Kwa nini?
Sikiza nikwambie. Ulichonikosea ya
Halo, usinikatie simu.
Wanatamani kuingia, wengine ndo wamechoka, ndoa ndoa naosikia, usije ukakurupuka ya uchungu.
Nimefika nyumbani salama. Ndiyo, usiwe na wasiwasi. Na hiki chakula ambacho kimebaki nitakula baadaye. Hata na wewe uwe na siku njema. Hey, kumbe umerudi.
Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje mimi?
Kwa nini Masi?
Unatoka wapi na unaongea na nani?
Nikwambie ili iweje?
Naona unavuka mipaka. Ngoja nikurudishe katika nafasi yako.
Seven, kwa nini umeamua kumdhalilisha mdogo wangu? Na sio yeye tu, mpaka familia yetu. Kwa sababu huko mkoani wanajua kwamba Zainabu alikuwa anaolewa na wewe.
Levina, nikwambie tu, mara nyingi wanadamu tunapanga, lakini Mungu anapanga zaidi. Pia Mungu hakupanga mimi nimuoe mdogo wako Zainabu.
Seven, hivi unajua kwamba wewe ndio ambaye ulimwachisha mdogo wangu alikuwa anaenda kidato cha tatu. Leo tena unakatisha ndoto yake ya yeye wewe kuwa mme wake.
Nisikilize, narudia tena, kama mdogo wako anahitaji kuolewa na mimi na amekosa hiyo nafasi ya kuolewa na mimi, amtafute tu mwanaume mwingine, ampe hilo jina la Seven kisha amuoe. Sawa? Sina maamuzi mengine. Pia nakwambia ukome kuja hapa nyumbani kuniletea taarifa za mdogo wako, na hiyo mdogo wako akome kunipigia simu.
Wanatamani kuingia, wengine ndo wamechoka, ndoa ndoa naisikia.
Master, kilichoisha thamani kwako kinaweza kuwa chanzo cha furaha kwa wengine na kutimiza malengo yao na ndoto zao.
Hivi wewe mwanamke, nani anakupa jeuri?
Wewe ndio uliotengeneza shina, hivyo basi usilaumu matawi yake. Master, wewe ndio ulikuwa wa kwanza katika safari ya maisha yangu, na nilitegemea nitapata furaha kwa jinsi ulivyokuja, lakini nasikitika kwa huu mwisho ambao umeniletea. Lakini nataka nikwambie, wewe sio mwisho wa furaha yangu.
Pamela, kama kunizalilisha na kuniumiza ni kitu ambacho kinakupa furaha, basi endelea kufanya hivyo.
Asante kwa mahubiri yako. Nitajitahidi Jumapili nifike kanisani kwako. Mchungaji kimoja chali.
Hakika amelaaniwa yule asiyotosheka hata kwa kidogo anachopewa.
Na pia amelaaniwa yule mwanaume asiyeweza kumfikisha mwanamke wake kileleni. Au ulichelewa kutiwa suna. Sasa acha vijana waliokaa jandoni na kufundishwa na maghariba zao watuchape vile ipasavyo.
Wanatamani kuingia, wengine ndo wamechoka, ndoa ndoa naisikia, usije ukakurupuka.
Sasa acha dunia imfunze.
Utakesha ukilia usilia uchungu, ya uchungu.
Dada, amesemaje?
Zainabu mdogo wangu, inabidi tu uachane na yule bwana. Kwa majibu alionijibu yule, hapo hakuna ndoa.
Lakini dada, nawezaje kuachana naye? Yeye ndo mwanaume wa ndoto zangu, nampenda sana Seven, mimi siwezi kuachana naye.
Zainabu mdogo wangu, ile ilikuwa sio riziki yako. Ingekuwa riziki yako asingeondoka kwenye maisha yako. Wewe ni mwanamke mzuri, utampata mwanaume ambaye aliye sahihi kwenye maisha yako.
Hata kama dada, mimi nampenda sana Seven.
Wanatamani kuingia, wengine ndo wamechoka, ndoa wanaisikia, usije ukakurupuka.
Siwezi kuachana naye. Imagine yani jamaa yangu aliondoka na mimi naachana naye vipi?
Wanatamani kuingia, wengine ndo wamechoka, ndoa wanaisikia, usije ukakurupuka. Ya uchungu. Utakesha.
Hala.
Halo. Idris, mwenzako ule mpango wa pili haujafanya kazi. Nimeambulia kupigwa, amenikung'uta hatari.
Hey, pole. Inapaswa tuingie katika mpango wa tatu.
Hapana, siwezi.